Tutaingia kwa leseni ya pili kwa sura ya tatu. Hapa tutaongea kuhusu mfumo wa ukubwa. Yaani hizi ni size pattern, size kwa Kiingereza. Hapa kunaweza kuwa na maswali kama chora maumbo zinazofuatilia. Unaweza pewa hiyo, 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 alafu uambiwe chora umbo ambazo zinafuatilia. Haya, tunaona hapa kuna mraba ndogo, hapa kuna mraba kubwa, kuna mraba ndogo ingine, alafu mraba kubwa. Hapa basi inaonekana hapa mfumo ni mraba mdogo, mraba ndogo, alafu mraba kubwa, mraba ndogo, mraba kubwa. Alafu basi hapa si tutaenda na tuchore mraba ndogo, alafu mraba kubwa. Na tumechora umbo ambazo zinazofuatilia. Acha tuchore, tufanye mfano ingine, mfano ya pili. Kuna samaki hapo, kuna samaki mwingine, kuna samaki mwingine, mwingine, mwingine. Alafu hapa ni nini itafuatilia? Ni nini itafuatilia baada ya huyu samaki mdogo? Kutakuwa na samaki mwingine mkubwa kama hapa. Alafu ukitaka kumaliza sasa hii mfumo utachora hapa. Ukiangalia ni samaki mdogo mwingine, samaki mwingine mdogo, samaki mkubwa, alafu samaki mdogo, alafu samaki mdogo, alafu samaki mkubwa. Hapa basi tutachora samaki mdogo, alafu samaki mkubwa, alafu hii ndo mfumo. Mfumo ni iko hapa, samaki ndogo, samaki ndogo, samaki kubwa, samaki ndogo, samaki ndogo, samaki kubwa. Basi hii ndo mfumo. Haya, na tumemalizana na leseni ya pili.